Faraja kwa Gilgil Sub-County, Nakuru County. Maneno ya faraja itufikie sisi sote. We are all affected by this. And just for information, our honored guest, Her Excellency, is already in the compound with us. Very soon she'll be joining us. We kindly request the Red Cross, the counseling teams to be around to help our family members. Thank you. And the media friends are requested to allow some space, to allow us some space so that we can make the proper arrangements. Just some distance kidogo. The NYS team can help in marshalling that. Thank you. Poleni, poleni sana, pole pole kwa kila jamii, kwa kila mtu ambaye alimpoteza mwanafunzi. We are requesting once the body is set, the family members can retreat so that we do the same for the others and begin officially. The media people are also requested to step back, step back, so that we give space for the caskets. Thank you. All the media people, all the media people and everyone else is requested to vacate the tent where we have the bodies. Just in their honor, just in their honor, we request everyone else to leave the tent where we have the bodies of our loved ones. Thank you.
Poleni sana, poleni sana. Tunaomba tafadhali, baada ya miili kufikishwa hapo, tunaomba kwa heshima wazazi waelekezwe sehemu ambayo wanafaa kuketi. Familia, ndugu na wapendwa, tafadhali ninaomba baada ya miili kufika katika sehemu ambayo inafaa kuwa, turejee polepole kwenye viti vyetu ili tuweze kuwa na wakati mzuri wa ibada. Poleni sana familia, poleni sana Utumishi Girls, poleni sana marafiki, poleni sana Wakenya.
Msiba huu mkubwa ambao umekumba taifa letu. Tunaomba tafadhali familia iruhusiwe baada ya miili hiyo kuwekwa sehemu ambayo inafaa. Tafadhali kwa heshima tuweze kurejea kwenye viti vyetu ili tuweze kuwa na ibada. Viongozi wa kitaifa wamefika hapa kwa ajili ya kuomboleza pamoja na jamii hii. Vile vile mama wetu wa taifa yuko hapa kama mgeni wa heshima kwenye ibada hii maalum ya wafu. Tunaomba tafadhali, baada ya miili kufikishwa, ndugu zetu wa Kenya Red Cross, tafadhali mtusaidie ndugu jamaa na marafiki waweze kurejea kwenye viti vyao. Tafadhali, tafadhali, tunaosema pole sana, tunajua ni wakati mgumu. Poleni sana familia. Baada ya miili yote kufikishwa hapa, ibada yetu itakuwa ikianza, na hivyo basi naomba tafadhali jamaa na marafiki, wazazi wetu ambao wamewapoteza watoto waweze kusaidiwa tafadhali kurejea kwenye viti vyao. Tutaongoza ibada hii ya wafu na kanisa la AIC ikishirikiana na makanisa mengine yote kutoka eneo hili. Hivyo basi naomba tafadhali wale ambao tayari wameweza kumaliza shughuli katika sehemu hii ambapo tumewekelea miili hii, tafadhali tuweze kuondoka. Tusaidieni tafadhali, wazazi wetu warudi kwenye viti vyao. Asante, asante sana, asante. Wengine wote tafadhali tunaomba tuendelee kusimama kwa heshima wakati miili hii yote inawasilishwa hapa ili tuweze kuanza ibada hii ya wafu. Asanteni sana kwa kufika wananchi wapendwa, kuja kuomboleza na jamii ya hawa ambao waliweza kuwapoteza wapendwa wao. Naomba tafadhali wale ambao wameketi kwenye hema ambayo imetengewa wazazi na jamii ya wale ambao wamefiwa, kama wewe sio mmoja wao, tafadhali naomba uweze kuondoka kwenye hema hiyo, uwapishe ndugu hawa ambao wamewasili sasa hivi waweze kupata nafasi ya kuketi. Asanteni sana wananchi wapendwa kwa kufika. Viongozi wetu wa kitaifa na kaunti, asanteni sana kwa kufika. Asante sana kanisa kwa kuweza kushirikiana na ndugu hawa wapendwa ambao wamepoteza wapendwa wao. Tunazidi kusema pole, Mungu azidi kuwafariji, Mungu awatie nguvu. Kwa kweli ni wakati mgumu na tunaamini kwamba Mungu ataweza kuwafariji. Kwa sasa tunaendelea kupokea miili ya wanafunzi 16 ambao waliangamia kwenye janga la moto katika shule ya Utumishi Girls. 15, samahani. Na baada ya miili hiyo yote kuwasilishwa hapa, tutaweza kuanza ibada rasmi hapa. Poleni sana familia.
Poleni sana, poleni sana familia. Naomba tafadhali kwa utaratibu, baada ya miili hiyo kuwasilishwa, wazazi wetu pamoja na jamaa waweze kuelekezwa katika sehemu maalum ambayo wametengewa kuketi. Poleni sana Utumishi Girls. Poleni sana kaunti ya Nakuru. Poleni sana taifa letu la Kenya.
Tunauliza kwa heshima the Red Cross team wanaweza kaa standby kwa gari tu, ikitolewa hivi wanaungana na the family. Wakifikisha hapa tunawapumzisha in the tent, wanawachukua family members, wanawaonyesha mahali wanatulia. Poleni, poleni sana kwa uzito wa mambo haya yako mbele yetu leo. We will keep strong.
Tujitie nguvu tafadhali. Tujitie nguvu tafadhali. Tujitie nguvu ndugu wapendwa. Tunajua ni wakati mgumu na tuna imani kwamba Mungu ataweza kuwafariji. Poleni sana wazazi. Poleni sana ndugu jamaa na marafiki. Mungu awape nguvu mnapopitia wakati huu mgumu. Taifa zima la Kenya linasimama na nyinyi. Poleni, poleni. Tutakuwa tukianza ibada ya siku ya leo muda mfupi kutoka sasa, baada ya miili yote kuwasilishwa hapa ili tuweze kuanza ibada hii ya wafu. Asante sana Kenya Red Cross, ndugu zetu NYS, thank you very much, mnafanya kazi nzuri. Tuendelee hivyo hivyo. Tuwasaidie wazazi wetu tafadhali. Poleni wazazi. Poleni sana.
Thank you, thank you so much. The Red Cross, the Kenya Counseling Psychology teams that are helping out the families to stabilize. Tunaomba tu wakifikishwa hapa kwa jukwaa, tunawasaidia jamii kutulia pale kwa hema. It's such a somber mood for all of us, and we say pole pole sana, especially to the directly affected families. May the Lord of comfort, may the Lord of comfort give us peace. Immediately, we have all the bodies aligned here for our departed young ones. We will officially kick off the service.
Poleni sana wazazi, poleni, poleni. Tunaendelea kutoa pole zetu. Mungu awape uvumilivu wakati huu mgumu mnapoomboleza watoto wenu. Poleni sana. Poleni sana. Baada ya miili yote kuwasilishwa hapa, ndugu wapendwa, tutakuwa tukianza ibada yetu asubuhi ya leo. Hivyo basi naomba tafadhali, baada ya wazazi kuona na kuhakikisha kwamba watoto wao ambao wamewaacha wamefikishwa hapa, wataweza kurejea kwenye viti vyao.
Our presiding
Tujitie nguvu, tujitie nguvu ndugu wapendwa. Asante Kenya Red Cross.
Thank you. Thank you. Our presiding bishop, the Right Reverend Dr. John Kivuva, is on standby to help us.